Karibu tena ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Leo nimekuletea kitu tofauti kidogo na vitu ambavyo tumevitoa hapo awali. Leo ninakuletea dawa ambayo itakuwa inatibu tatizo la kuwa na kipanda uso. Kipanda uso ni nini? Kipanda uso ni hali ya kuumwa na kichwa ambayo inakuwa kichwa kinauma sana na mara nyingi sana inakuwa ni upande mmoja wa kichwa. Tatizo hili husababishwa sana aidha na kufinywa au kubanwa au kupungua kwa kipenyo cha mishipa ya damu ambayo inapeleka damu katika sehemu ya mbele ya kichwa pamoja na katika ukuta wa jicho. Na mara nyingine pia tatizo hili husababishwa na mabadiliko ya mishipa ya fahamu ambayo inapeleka taarifa katika jicho au optic nerves. Tatizo hili linaweza kuwa linasababishwa na mambo kadha wa kadha. Miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha tatizo hili la kipanda uso ni unywaji wa pombe kupindukia, lakini pia unywaji wa kahawa kupindukia. Lakini pia sababu nyingine inayosababisha tatizo hili la kipanda uso ni tatizo la kuwa na stresi mara kwa mara. Si kwamba hizi nilizozitaja ndo sababu pekee zinazosababisha tatizo hili la kipanda uso, lakini zipo sababu nyingi sana zinazosababisha tatizo hili la kipanda uso. Nini tiba ya tatizo hili la kipanda uso? Kuna tiba nyingi sana za kutibu tatizo la kipanda uso, lakini siku ya leo nimekuandalia tiba mojawapo miongoni mwa tiba ambazo zinatibu tatizo hili. Katika video zinazofuata nitakuelezea tiba nyingi sana zaidi ya tiba 6 katika video tofauti tofauti, lakini leo nitaanza na tiba hii moja ya kwanza ya kutibu tatizo la kipanda uso. Katika tiba yetu ya leo, ili kuweza kutibu tatizo hili la kipanda uso, tunahitaji kuwa na vitu vikuu viwili. Kitu cha kwanza tunatakiwa tuwe na mafuta ya kitunguu swaumu. Haya ni mafuta ya kitunguu swaumu ambayo ndio ni ya msingi kabisa pia, lakini tunatakiwa tuwe na asali mbichi. Jinsi ya kutengeneza dawa hii. Unachukua mafuta ya kitunguu swaumu mils 100, unachanganya na asali, asali ambayo itakuwa ni mbichi, ambayo itakuwa ni nusu lita. Kwa hiyo utachanganya vitu hivi viwili ambavyo ni mafuta ya kitunguu swaumu pamoja na asali mbichi. Asali itatakiwa kuwa nusu lita, wakati mafuta ya kitunguu swaumu itatakiwa kuwa mils 100. Changanya pamoja, kisha nenda kaweke katika jiko, chemsha. Uchemshe takriban kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Baada ya hapo, epua mchanganyiko wako huo wa mafuta ya vitunguu swaumu pamoja na asali, weka pembeni, subiria ipoe. Kisha baada ya kupoa, weka katika chombo chako kizuri kwa ajili ya matumizi. Tumia mchanganyiko wako huu ambao umeutengeneza uliotokana na mafuta ya kitunguu swaumu pamoja na asali mbichi. Baada ya kuchemsha, sasa mchanganyiko huo utautumiaje? Tumia vijiko vitatu kutwa mara tatu, ikiwa na maana ya kwamba tumia vijiko vitatu asubuhi, vitatu mchana na vitatu usiku kabla ya kulala. Dawa hii pia ina athari tofauti tofauti chache kidogo ambazo utakazoziona. Yani it means kwamba kutakuwa kuna mabadiliko kidogo kati ya kimwili ambayo utayaona kutokana na matumizi ya dawa hii. Athari hiyo ni kwamba endapo mtumiaji atatumia dawa hii, ataona kwamba kuna tatizo la yeye atakuwa ni mtu ambaye mwenye kuwa na hamu kubwa ya kufanya tendo la ndoa. So mtu akitumia dawa hii lazima ataona hicho kitu, atakuwa na hamu ya mara kwa mara ya kuwa kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo usione ni ajabu ukaona labda hii ina matatizo gani. Hapana, hiyo ni athari mojawapo ya utumiaji wa dawa hii. Endelea kuwa nami hapa hapa ndani ya Perfect Treatment TV, uendelee kupata vitu vingi zaidi. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Ni hapa hapa ndani ya Perfect Treatment TV.